Hujambo na karibu katika kipindi hiki ambapo tunaangazia nyakati na hali katika Kiswahili. Tutaanza kwa kutazama hali. Hali ya kwanza ni hali timilifu ambayo huashiriwa kwa kiambishi me, hurejelea matendo yaliyotendeka muda mfupi uliopita. Sentensi na ukanushaji wake. Al-Shabaab wamefika Kenya. Al-Shabaab hawajafika Kenya. Waziri ametoa taarifa kuhusu ushambulizi. Waziri hajatoa taarifa kuhusu shambulizi. Hali ya mazoea hudhihirishwa kwa kutumia kiambishi hu. Ni matukio yanayofanyika kila mara au mara kwa mara. Sentensi na ukanushaji wake. Mganga hugangua, mganga hagangi. Wanamgambo hutatiza watu, wanamgambo hawatatizi watu. Hali ya mfuatano wa matukio au mfuatano wa vitenzi huashiriwa kwa kutumia kiambishi ka. Hutumika katika vitenzi katika nyakati mbalimbali, mfano wakati ujao, wakati uliopita, wakati uliopo, ili kuonyesha matukio yaliyofuatana yalivyotokea. Mfano, aliosha nguo, akavaa, akaenda kutembea. Ukanushaji, hakuosha nguo, hakuvaa wala hakuenda kutembea. Hali ya mfuatano wa vitendo hufafanua matukio yalivyotokea yakifuatana au matukio fulani yalitegemea kutegemeana kwa kutokea kwao. Kisha tuna hali ya kuendelea kwa kitendo. Hali hii hudhihirishwa kwa kiambishi ki, mfano atakuwa akisoma, walikuwa wakipika. Kwa hivyo hali ya kuendelea kwa kitendo. Kisha tuna hali za masharti. Hudhihirisha masharti yanayotegemeana ambapo yale matukio ya baadaye hutegemea ya hapo awali. Tuna masharti mbalimbali au viambishi mbalimbali vinavyoashiria hali ya masharti. Kwanza tuna ki, hutumiwa kuonyesha masharti. Kwa mfano, ukicheza utachafuka, usipocheza hutachafuka, iwapo unakanusha. Kisha tuna ngeli na ngali ambazo huonyesha kutowezekana kwa jambo. Ningelipwa ningemsaidia. Katika kukanusha, nisingelipwa nisingemsaidia. Angeliitwa ningeliitika, asingeliitwa nisingeliitika. Kisha tuna hali isiyodhihirika ambayo hutumiwa kuonyesha hali isiyobainifu na kiambishi a hutumiwa mwanzoni mwa kitenzi. Mfano, asoma, apika, acheza, acheka. Kisha tuangazie nyakati. Kiswahili huwa na aina tatu za nyakati zifuatazo. Tuna wakati uliopo, hudhihirishwa na kiambishi na na hurejelea matukio ya kipindi cha sasa. Mfano, anapika, wanacheza. Tuna wakati uliopita, huonyeshwa kwa kiambishi li na hurejelea matukio ambayo tayari yalifanyika. Mfano, alipika, walicheza. Tuna wakati ujao, huonyeshwa kwa kiambishi ta na hurejelea matukio ambayo bado hayajafanyika. Mfano, atapika, watacheza. Asante sana, tafadhali subscribe ili ujifunze mengi zaidi.